Vipi? Nini?
Naangalia soksi zangu.
Wewe soksi usukamane sasa hivi. Oya, mimi nilijua tu, mimi nilijua una upwiru.
Zindagi तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को भी मैं प्यार बना लूंगा, तेरी हर ठोकर को दुआ बना लूंगा।
Wanangu nimewaita kama nilivyowaambia, dadangu anaozesha mtoto wake. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa mchango. Kwa hiyo mimi nahitaji kwenu mchango kama watoto wangu wote wawili. Sijui mmenielewa?
Mama, mimi kibinafsi yangu kwanza nikutoe hofu. Wako nao na unatamba nao. Kwa hiyo mimi nitatoa shilingi 70,000 na mke wangu atatoa shilingi 70,000.
Wow. Baba, kwa maana hiyo wewe 70 na mkeo 70. 140,000 hiyo. Hey. Haya, baba naye nakusikiliza.
Mama, mimi kutokana na hali yangu chochote nikipata nitatoa.
Hapa inatakiwa 50,000. Sasa unaposema chochote baba, mimi nikuelewaje?
Unajua ndugu yangu, ungefunguka ingekuwa vizuri. Unajua wanasema kwamba miguvu ukweli, hizi ndo sehemu za kuonesha ubavu. Wewe ungetaja kiasi, ina maana hata kama kimepelea mimi ningeongeza.
Mama, kusema kweli mpenzi wa Mungu, siwezi kuigiza uhalisia wangu.
Mama, mimi sasa hivi natakiwa nitoke niwahi kwenda kazini. Sio mkaaji sana, ila ningependa nikupe hii kiasi kidogo hichi.
Asante baba.
Usijali.
Nashukuru sana.
Usijali.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye kazi zako baba.
Usijali.
Mungu akujalie ulipotoa akuzidishie.
Asante sana. Sheikh, zungumza, umepewa nafasi unakaa kimya. Chochote chochote kitu gani? Mama.
Haya baba, karibu.
Asante sana.
Haya. Mwenzio ndo huu mwekundu katoa. Najipepea. Haya. Na wewe unaniachaje?
चला था सपनों के सहारे, रास्ते में गम मिले हजारों नजारे, जिसे चाहा दिल से वो
Nipo kama nilivyokuja.
Ha? Tatizo hilo.
रातें कटती है आंसू में, दिन गुजरता है मजबूरी में। जिंदगी तुझसे हार नहीं मानू।
Sawa. Kosa langu mimi nini? Kukupenda, kukuthamini, na malipo yangu haya. Umeamua kuniua kabisa. Kwa nini usingeniambia? Umeamua kuniharibia maisha yangu. Umeniua. Umeniua mimi Samu. Asante.
Hapana Sara. Naomba unielewe.
Nitakuelewa kwa nini? Yaani nikuelewe kwa lipi? Umeshaniharibia maisha yangu. Nitakuwa mgeni wa nani? Kila unapopita wananisema.
Nisikilize. Kaa mbali na maisha yangu.
मैं चला था सपनों के सहारे, रास्ते में गम मिले हजारों नजारे। जिसे चाहा दिल से वो दूर चली गई, मेरी दुनिया जैसे खामोश हो गई। रातें कटती है आंसू में, दिन गुजरता है मजबूरी में। जिंदगी तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को भी मैं प्यार बना लूंगा। तेरी हर ठोकर को दुआ बना लूंगा। जिंदगी मैं फिर भी मुस्कुराऊंगा।
Daisha, samahani kwa kukusimamisha hapa. Naomba uongee na Zaidi kwa mara ya pili. Maana sielewi sasa mpaka sasa hivi. Pesa zangu sijazipata. Mimi mwenyewe nina visanga vyangu, sijui hata nafanyeje. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Saizi muda huu ni muda wangu wa kazi. Sawa? Alafu msinimix. Kuna muda wa kazi na muda wa umbea. Alafu nyote wa Uswahilini unashinda kutofautisha kazi na barabara za mtaani. Saa hizi sina muda. Nawahi kazini.
Haya, samahani lakini kwa usumbufu. Si unajua leo. Wasomi hawa hatari sana.
Ìlú Asunkun ní òkùnkùn. Àwọn ọmọ bẹ̀rù, àwọn bàbá dúrà. Àwọn ẹ̀mí búburú ń kiri lọ́nà. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run sọ pé má bẹ̀rù. Àpò orúkọ
Unaangalia kuna miguu ya kuku. Hapo mwana kwa mama. Unajua? Mimi kwa jivutavuta pale. Mchicha. Kila siku mboga za majani. Unajua ukaanga. Mzuri kweli miguu yake. Pilipili yake tamu. Jamani nini?
Unaenda wapi?
Nataka nichukue mguu jamani.
Wewe si nimekupa miguu yako. Nimekupa mguu wako. Umeula unakimbia haraka haraka. Na mimi miguu yangu siku ile ulinunua kwa pesa yako. Nimenunua na mimi kwa pesa yangu. Nimehangaika huko na mimi nile.
Mimi nataka mguu wa kuku bwana.
Zaidi tulia. Umejisikiaje? Basi ulivyojisikia wewe hivyo ndivyo na mimi nilivyojisikia siku ile. Ukanisema vibaya sana kisa miguu yako ya kuku. Mimi sina nia mbaya kutaka kukunyima, nitaka kukuonesha tu kitu ambacho wewe upende kufanyiwa, usimfanyie mwenzio. Anavyoumia ndivyo wewe ulivyoumia. Hata mimi niliumia hivyo hivyo.
Niongeze basi.
Hello, unajua nitasusa. Si susi, nakula. Ngoja kama nitasusa. Nitatoka kaa pale.
Baby,
Uchoyo tu. Sasa usiona jikimu chako ulichonipa ukazani mimi ndo nishakuwa mkeo ukajisahau. Hali iko pale pale. Upo? Hapa. Miguu nakula. Na chochote utakachonipa napokea. Ukileta mkeo ugomvi. Na sio utegemea ukinipa kitu nitakataa. Sikatai. Napokea vizuri. Na kama vyakula kula nakula vizuri. Ila ukiniita mkeo.
sio vizuri kuongea wakati wa kula.
Rupao, mambo?
Poa.
Dada yako Aisha nimemkuta. Na kuachia salamu zangu. Mwambie hivi, Nuru amekuja hapa, ana shida na
Samahani. Hauna vya kuongea na mimi? Toka lini nahusika na hivyo vikoba vyenu? Eh? Subiri akirudi ndo mtajadili hayo mambo yenu.
Haya basi, samahani kwa kushirikisha mambo yasiyokuhusu. Kwa heri, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Samiri, unajua kwa tatizo ambalo ulioniambia kuhusu shemeji, mimi mwenyewe kikweli limeniuma sana. Nikiwa kama mtoto wa kiume. Nimekaa nimefikiria, nimeona swala la kugombana wanaume kwa wanaume inakuwa sio sawa. Heri tu ufanye mpango kama inawezekana, upate hata mwanamke wa pembeni.
Sijui umefikiria nini kuniambia hivyo. Lakini hapa ndo nafikiria ule msemo wa wahenga wanaosema kwamba fikiri kabla ya kufikiri, fikiri kabla ya kutenda.
जिसे चाहा दिल से वो दूर चली गई।
Hicho unachokiongea ulikaa ukakifikiria au unaongea tu kwa sababu mdomo ni wa kwako? Mbona mdisrespect mke wangu? Yaani unaniambia mimi masuala ya mwanamke mwingine? Why?
Hapana brother Samuel. Unajua unaweza kuwa umenichukua tofauti. Lakini mimi sina maana hiyo. Mimi nilikuwa nakushauri kama inawezekana ili uweze kupoza akili. Unajua sometime hawa wanawake tunaishi nao wanakuwa na mambo mengi sana. Lakini ukipata mwanamke mwingine pembeni anaweza akakutoa katika muda ambao unakuwa nao kila siku.
मैं चला था सपनों के सहारे, रास्ते में गम मिले हजारों नजारे।
Na hisi sijui utakuwa umenielewa hapo ndugu yangu.
Get to the point. Naona unazunguka sana. Lengo lako hasa lilikuwa nini?
Mimi nataka nikufanyie mpango wa mwanamke kwa sababu mtaa mzima wote nafahamika. Hakuna asinijua hapa katika mtaa wote.
It's okay. Ngoja tuone.
Zindagi तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को भी मैं प्यार बना लूंगा।
Shoga yangu nakwambia Sala jana si alikuja hapa nyumbani? Analia nakwambia chozi hili. Nikamuuliza vipi ndugu yangu, michozi hiyo? Naambia dada. Nikamwambia we, si nilikwambia mapema mimi? Nilikwambia mapema kabisa.
We, ulimwambia nini tena?
Ha? Wewe hujui kinachoendelea hapa mtaani? Mpaka unashangaa. Samu ameathirika.
Ameathirika?
He? Upo dunia wapi? Wewe hujui? Mtaa mzima anajua Samu ameathirika. Na Sara kashatembea naye, ndio hivyo anakuja kwangu analia. Sasa unanikonyeza nini na wewe? Ubuyu. Ndo Sara hapa kaja. Kanimwagia machozi yake, nikamwambia babu koma wewe. Nilikuambia kabisa mapema kabla ya tukio halijafika. Sasa hapa nashangaa unaniambia si umeathirika. Mimi nikasema we, sitaki machozi kwangu. Naomba uondoke muda huu. Ndo akaondoka. Nikamwacha miendeje. Si amelitafuta mwenyewe.
Ichi mbona anatangaza mimi?
Hey, mbona moto?
रास्ते में गम मिले हजारों नजारे, जिसे चाहा दिल से वो दूर चली गई। मेरी दुनिया जैसे खामोश हो गई।
Endelea tu. Unajua nilikuwa nakuheshimu sana. Nilikuwa nakuheshimu. Lakini sasa hivi heshima yangu umeshusha sana. Hivi ni lini mimi na wewe tukaenda kupima nikagundulika mimi nimeathirika? Angalia sasa. Mtaa wote huu Samu ameathirika, Samu ameathirika. Hakuna ambaye asiyejua kama mimi nimeathirika. Yote sababu yako wewe. Nimekosea nini dada yangu? Kuna kitu gani hasa mpaka mimi ifike hatua wewe unitangazie ubaya huo? Kiukweli imeniuma sana. Na hii utailipa.
Mdogo wangu yaishe basi.
Nakwambia utailipa.
Ìlú Asunkun ní òkùnkùn. Àwọn ọmọ bẹ̀rù, àwọn bàbá dúrà. Àwọn ẹ̀mí búburú ń kiri lọ́nà. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run sọ pé má bẹ̀rù.
Bravo. Kuna jambo nimekuitia hapa. Nahitaji unisaidie.
Nakujua vizuri na nimeshangaa kuniita sehemu kama hii na sio kawaida yako. Hiyo shida ni shida gani ambayo imekufanya mpaka umeniita sehemu private kama hii?
Ya, ni jambo la msingi sana na la muhimu kwangu. Pia nazungumzia maisha.
Maisha? Una maana gani kuzungumzia maisha? Kwa sababu kila siku tukikutana huwa tunazungumza mambo ya maisha. Sasa leo ni maisha gani ambayo unataka kuyazungumzia ambayo ni private sana kiasi hicho?
Ni kuhusiana na mdogo wangu.
Mdogo wako amefanyaje?
Nahitaji umuoe.
Nimuoe?
मैं चला था सपनों
Naanzaje kumuoa mdogo wako?
wakati namchukulia kama mdogo wangu.
रास्ते में गम मिले हजारों नजारे,
Hebu acha masiara. Sasa hiyo inahusiana vipi na maisha?
Bro, nipo serious. Nimekuchagua wewe kwa sababu naamini mdogo wangu atakuwa kwenye mikono salama kabisa kutokana na tabia zako.
Hapana, siwezi kukuvunjia heshima kiasi hicho. Wewe nakuheshimu kama brother yangu, kama ndugu yangu, ni zaidi ya rafiki. Unaanzaje kuniambia mimi ni muoe mdogo wako ambao namchukulia kama mdogo wangu? Siwezi. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Zindagi तुझसे हार नहीं मानूंगा, तेरे जख्मों को भी मैं प्यार बना लूंगा, तेरी हर ठोकर को दुआ बना लूंगा।
Lubao, juzi nilivyokuwa kazini hapa alikuja mgeni wangu, lakini ulimjibu ovyo. Kwani ungemkarimu, ungemjibu vizuri, ungepungukiwa nini? Alafu yule mdogo wangu, kwa kazi ambayo tunaifanya haitakiwi iwe hivyo kabisa kabisa, kwa sababu watu ambao wametuzunguka si ndio wateja zetu. Kwani unakuwa hivyo? Hebu badilika basi,
Kwani dada, mimi mambo yenu ya vikoba yananihusu nini?
hata kama ya kuhusu. Kwani ungemkarimu ungepungukiwa nini? Change basi, sio tabia nzuri.
Dada, nimekwambia.
Lubao, upo sawa? Mdogo wangu, mdogo wangu, Lu, wewe Lu, Lu, dawa zipo wapi?
Ìlú àsunkún ní òkùnkùn. Àwọn ọmọ bẹ̀rù àwọn bàbá dúrà.
Hebu kidogo kwanza hapa. Pole, sawa, utakuwa sawa.
Ṣùgbọ́n Ọlọ́run sọ pé má bẹ̀rù. Àpò orúkọ Jésù sókè. Ilẹ̀ mi òkùnkùn sálọ. Olúwa wa, a kì í bẹ̀rù. Sátánì ti ṣẹ́gun, ti ṣẹ́gun. Nípa ẹ̀jẹ̀ ìdájọ́, nípa àdúrà wa. Àwọn akíkanjú ìlú dúró, a kì í ṣẹ̀yìn. Olúwa wa, a kì í bẹ̀rù. Sátánì ti ṣẹ́gun, ti ṣẹ́gun. Nípa ìgbàgbọ́, nípa ìfẹ́ tòótọ́.
Vipi? Nini?
Naangalia soksi zangu.
Wewe soksi usukamane sasa hivi. Oya, mimi nilijua tu, mimi nilijua una upwiru. Hapo upati kitu. Oya. Mimi naitwa Zedi, Zedi Mizuna. Oya, mamangu hajakupa story yangu eh? Mimi naitwa Zedi Minyundo. Mamangu hajakupa story eh? Au amekukabidhisha tu. Mimi sasa kumpiga wewe mpaka sahau jina lake. Oya.
Zedi, majirani sauti punguza hiyo.
Mimi majirani ndo nataka. Yaani majirani akija hapa asubuhi anakuta maiti.
Zindagi.